Jeshi la polisi mkoani Mbeya limekamilisha upelelezi wa wakazi wanane wa kijiji cha Ngole, kata ya Ilungu mkoani humo na kuwafikisha mahakamani kwa tuhuma za kuhujumu uchumi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila. Wananchi hao ni miongoni mwa watuhumiwa 71 waliokamatwa na wengine wakiachiliwa baada ya uchunguzi wa jeshi la polisi kubaini kutohusika kwao moja kwa moja, ambapo thamani halisi ya miundombinu iliyoharibiwa ni zaidi ya shilingi milioni 14. Kakuru Msimu anaeleza zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei, ameeleza kuwa licha ya watuhumiwa hao 8 kupandishwa kizimbani, bado jeshi la polisi linaendelea kuwasaka watuhumiwa wengine 12 waliotoroka ili kuwaunganisha na wenzao.
Tulipeleka shauri lile kwa mwanasheria wa serikali. Baada ya kusoma jalada lile, amechukua watu wanane na mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Mbeya na kuwashtaki kwa kosa la uhujumu uchumi, economic case namba 13 ya mwaka 2018, na shauri hili litatajwa tena mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu. Lakini sisi upande wa jeshi la polisi tunaendelea na operation na takribani kuna watu takribani 12 tunaendelea kuwasaka kule kijijini Ngole.
Akiwa kwenye kikao cha baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Mwaringo Kisemba, ameunga mkono hatua zilizochukuliwa na mkuu wa mkoa. Hata hivyo, ameeleza kuwa tayari kijiji kizima kimekubali kurejesha miundombinu hiyo kwa gharama zao wenyewe na serikali itatoa utaalamu.
Kwa hiyo wamekubaliana kwenye mkutano wa hadhara kwa hiari yao na wana mihutasari. Na sisi kama viongozi wametuomba hela wapeleke wapi, tukawaambia sisi hela shikeni wenyewe, na kwa sababu yuko mtaalamu amefanya tathmini ya ubovu uliotengenezwa pale au ubovu ulioletwa pale, kiasi hicho hatuhitaji hela kama halmashauri. Sisi tutawapa mtaalamu, atawaambia mifuko mingapi ya simenti inatakiwa, mchanga kiasi gani, wataajiri wao mafundi, mtaalamu wetu atafanya kazi ya kusimamia ubora na vipimo.
Kulingana na halmashauri hiyo, bado kuna idadi ndogo ya watu wanaopata maji safi na salama vijijini ikilinganishwa na maeneo ya mijini.
Kama tunaenda kwa kufuata taratibu zile za serikali, alafu tukawaita wananchi wenyewe wakachangia nguvu zao. Kama ni kisima, wananchi waonyeshe wao wanafanya kitu gani kwenye mradi huo. Wakiweka nguvu yao pale kidogo, wanaulinda huo mradi na wanaofanya ni wa kwao.
Ili kukabiliana na hali hiyo, elimu na ushirikishwaji katika kuanzishwa kwa miradi endelevu ya maji inahitajika. Mapema mwezi huu, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila alitoa agizo la kukamatwa kwa kijiji kizima cha Ngole kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu ya maji, japokuwa baadaye alikanusha kuwa alinukuliwa vibaya na baadhi ya vyombo vya habari. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.